Hii ni Wasafi Media, Wasafi FM 88.9. Mimi ni Rashid Ali na ripoti kutoka visiwani Zanzibar. Kamati ya bajeti ya Baraza la Wawakilishi imeipongeza na kuridhishwa kwa utendaji kazi wa Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB kwa kufikia lengo la ukusanyaji wa mapato ya shilingi bilioni 131.793 ikiwa ni sawa na asilimia 98 katika kipindi cha Julai hadi Septemba mwaka 2022. Haya yamebainishwa na mwenyekiti wa kamati ya bajeti ya Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Abdalla Hussein Kombo, wakati kamati hiyo ilipokutana na uongozi wa Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango pamoja na uongozi wa Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB katika ukumbi wa ofisi hiyo iliyopo Mazizini mjini Unguja.
Tumepata ripoti ya kota ya mwanzo ya Julai Septemba, wametueleza namna walivyokusanya. Kwa upande mmoja, sisi kama kamati hatukuamini na performance iliyofanywa na ZRB kipindi hichi cha Julai Septemba. Hatujawahi kuona performance ya asilimia ambayo inazidi 90%. ZRB Julai Septemba wamefika asilimia 94. Hili ni suala ambalo kwa sisi kama kamati tumefarajika sana na tunalipongeza sana, na tumewaeleza wenzetu wa ZRB waendelee na msimamo huo huo kwa maslahi ya nchi yetu.
Kwa upande wake, kamishna wa Bodi ya Mapato Zanzibar Yusuf Juma Mwenda amesema matokeo chanya ya makusanyo hayo ni juhudi anazozifanya katika kusimamia uadilifu na uelimishaji wa ukusanyaji wa mapato kwa wananchi.
Zipo sababu nyingi. Moja ni kuimarika kwa huduma kwa walipa kodi, na hili wametutaka tuendelee kulifanyia kazi. Ofisi zimefunguliwa, tumeongeza weledi wa watumishi wetu, tumeongeza customer care kwetu sisi walipa kodi ni wafalme, tumeongeza kuwasikiliza zaidi, tumeongeza ubunifu wa kutumia mifumo ya teknolojia, na tuna mfumo wetu wa kusimamia kodi ambao utaanza mwishoni mwa mwezi huu. Yote haya yanapelekea sasa huduma ziimarike na walipa kodi walipe kodi vizuri.
Kutoka Zanzibar, Rashid Ali, Wasafi News.